Zama zilizo za mwanzo. Imeandikwa zama ambazo za karne zilizo za mwanzo zaidi, kutokea kitabu ambacho kilichofahamika kwa jina ni Clash of the Titans, kinachoelezea zidi ya maisha ambayo ya mila katika mji wa Persia. Mila hizi zilikuwa ni za ajabu sana, haswa kwa watu ambao walikuwa wakiishi kando kando mwa sehemu za Persia. Walikuwa wakishangaa zidi ya mila zao zilizo nzito na ngumu. Lakini zama hizo zilikuwa zimeambatanika na mwanadada aliye mzuri, mwanadada aliyefahamika kwa jina ni Medusa. Ni nani mmoja wenu anamjua Medusa? Mwanadada aliye mzuri kiasi alipewa kundi katika sinagogi lililokubwa, ambalo hilo sinagogi lilikuwa ni miongoni mwa masinagogi ambayo yenye kuhifadhi wanawake waliobikira tu. Yani sinagogi hilo ilikuwa ni specially kwa ajili ya wanawake ambao waliobikira, na hatoingia mwanamke kinyume ambaye aliyekuwa sio bikira, bali wanawake waingia umule na kuabudu na wengine huabudiwa. Na pia inaandikwa katika vitabu mbalimbali vilivyo vikubwa, haswa kwa wana wa historia walio wa zamani wa mji wa Greece. Waliwahi kuandika na kunena na kuzungumza ya kwamba Medusa alikuwa ni mwanadada ambaye aliye mzuri, ambaye aliyetunza bikira yake miaka 30, yani toka azaliwe. Hivyo ikawa akaingia katika orodha ya wanawake wenye kuabudiwa, yani mwanadada Medusa alikuwa akiabudiwa kwa zama ambazo zile za zamani na mila na desturi za Persia. Mwanamke aliyebikira kwa kipindi kile basi alikuwa akiabudiwa. Hivyo mila hile ilihitaji kuondolewa, yani kila baada ya mwaka itastahiki mtu atolewe muhanga katika eneo lile la Persia, na muhanga huo itastahiki atolewe kwa sampuli ambayo ya kuliwa na lijidudu lililokubwa lililofahamika kwa jina ni The Cracker. Huyu The Cracker ni lijidudu lililofungwa katika chini ya bahari, yani lijidudu hilo lijibaba lililokubwa ambalo lenye mikono minne kisha lenye nguvu zaidi, lakini hufungwa chini ya bahari kwa minyororo iliyo strong, kisha enough. Halafu huko hufungwa katika jela iliyo kubwa, nondo zake ni zaidi ya strong, yani ziko fiti zaidi, nondo zake strong. Hivyo dudu hilo kila baada ya mwaka huja juu, kisha na kumla mwanamke ambaye anayetakikana haswa kuliwa eneo lile atolewe muhanga. Hiyo ni mila ya pili. Kisha itastahiki akauliwe Calabos. Huyu Calabos ni miongoni mwa mtu aliyepata laana katika vitabu mbalimbali vya watu ambao walioandika historia ya kipindi kilicho cha zamani, haswa kwa watu ambao waliokuwa waandishi wabobezi. Hawa walikuwa ni watu kutoka miji kama vile Macedonia, kisha Spartas, na katika mji mmoja ulikuwepo karibu ya sehemu ya Spartas, yani Aldos. Hivyo mji hii ilikuwa ina waandishi wale wakubwa wa historia katika sehemu ile ya Ugiriki iliyo ya zamani. Waliwahi kuandika na kusema kwamba huyu Calabos ilikuwa ni miongoni mwa mtu aliye handsome, tena wanawake wengi walimpenda, naye alikuwa ni mtiifu kwa mbele za Mungu ambaye aliye takatifu, lakini aliwekewa kipengele kutoingiliana na mwanamke yoyote. Yani Calabos aliambiwa asiingilie mwanamke yoyote ila yule atakayeamuriwa na Mungu, lakini Calabos akashindwa kufuata amri ile. Alipoona wanawake wengi wanaingia katika lile sinagogi wakiabudu, basi alipendezwa na mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina ni Sinis. Huyu mwanamke Sinis ni katika miongoni mwa wanawake wale wazuri. Hivyo Calabos alichukua mwanamke yule kisha na kwenda kustarehe naye. Mungu aliye mkubwa zaidi ndipo alipohamaki akampiga lana huyu Calabos, akawa miongoni mwa mdudu afananaye kama sokwe, lakini akawa miongoni mwa watu ambao waliokuwa Haswa ni vigumu zaidi kuwaingilia katika maisha yao kwa vile walikuwa niko very powerful zaidi. Kimsingi ilikuwa Calabos ni miongoni mwa mtu ambaye aliyekuwa ni mbaya zaidi. Hivyo ikastahiki ni mila ya Calabos nayo iondoshwe. Hivyo kisha siku moja katika historia iliyoandikwa katika misingi mojawapo ambayo iliyo ya kisasa, kwa vile enzi za zamani ilikuwa waandishi wakipata maendeleo kwa jinsi wanavyoandika, iliandikwa historia ya mwanadada Medusa siku moja aliyekuwa ametoka katika sehemu ya bahari. Hivyo Medusa alikuwa katika sehemu zile za ufukwe wa bahari ni kama kupunga upepo. Ndipo alipoona jitu lililokubwa, jibaba ambalo hili lililo heavy zaidi. Na ni nani haswa alikuwa jibaba huyo? Huyo alikuwa ni katika miungu ambayo ya bahari, haswa kwa mila ya watu wa Ugiriki wenye kuamini miungu ambayo ya Kigiriki. Wanaamini alikuwa ni miongoni mwa miungu ambayo Apollo, yani Apollo kwa kimila ambacho cha Kigiriki inatajwa kwamba ni miongoni mwa mungu wa bahari. Hivyo Apollo alimpenda zaidi mwanamke yule Medusa. Ndipo akaanza kuzusha varangati na kutaka kustarehe naye kinguvu Medusa. Ingawa Medusa alipapatua na kupuruchuka katika bahari ile na kukimbia, ndipo Apollo alitumisha wimbi lililokubwa la bahari kisha na kumzoa mwanadada Medusa. Ingawa pale kulikuwa kuna watu wavuvi ambao fishermen waliokaa haswa wakishona nyavu zao na kisha wakiweka sawa madema yao, na wengine wakiwa wameegemea yale maboti ama madau yao. Lakini wimbi lile halikuwa asiri kitu chochote, bali wimbi lile lilitumishwa kwa mwanadada Medusa. Hivyo mwanadada Medusa akavutwa ndani ya bahari na kupelekwa maji kiasi ambayo ya kumfunika uso wake, yani maji makubwa. Hivyo Apollo akaanza kutembea naye kwa tendo la kindoa. Hivyo mwanadada Medusa, kwa vile sheria zilizowekwa katika eneo lile ambalo la sinagogi lililokuu katika sehemu ya Persia, basi akawa anavuja damu, na akitoka nje watu wakamshangaa katika bahari ile alipotoka, damu zikimvuja na kuelekea katika lile sinagogi, huku akiomba msaada watu wamsaidie. Lakini alipofika mule katika sinagogi lile lililokubwa, akawakuta wenzake wakipata mfadhaiko ulio mkubwa zaidi na kumtazama ni kama miongoni mwa mwanamke aliyevunja sheria za Mwenyezi Mungu. Mara sekunde kadhaa lile sinagogi likaanza kutikishika kwa mtikisiko ulio mkubwa zaidi. Wale wanawake ambao waliokuwepo katika eneo lile nao wakaanza kuzitimua mbio, huku wakiomba msaada kwa wale watu ambao waliopita katika fukwe za bahari. Na wale watu walipoona wanawake wale wanahitaji msaada ule mahususi ambao uliofungamana nao na eneo lile lililo la hatari, mtetemeko wa ardhi ulioshikamana, basi walikwenda kwa spidi iliyo ya hatari zaidi na kuenda eneo lile kisha na kuwasaidia wanawake wale. Lakini mwanadada Medusa alishindwa kutoka katika eneo lile kwa sababu ilikuwa laana ile imempwenti yeye. Hivyo laana ile imempwenti yeye kwa sababu yeye ndiyo aliofanya jambo lile, ingawa Mungu hakuona Medusa kwamba ni miongoni mwa aliyedhulumiwa na Apollo. Hivyo Apollo alitokomea katika bahari na kupiga mbizi na kutoweka, akamwacha mwanadada Medusa akipata shida katika sehemu lile. Hivyo sinagogi lile likatikishika tikishika, na watu walio kando katika eneo lile wakapata mfadhaiko mkubwa, kwa maana ilipiga radi iliyo kubwa zaidi. Radi ile ilipelekea watu wengi kupata mfadhaiko. Hivyo wakamwauliza wale wanawake waliobikira wengine, wakamwambia, je, mwanadada Medusa amewahi kuescape ili tatizo? Wale wengine wakasema hakuwahi kutoka kwa sababu mwanadada Medusa amefanya tendo chafu ambalo Mungu amemkasirikia na kumpiga laana mule mule. Na wengi tuliwahi kutoka kwa kuokolewa na hawa fishermen, yani hawa wavuvi, wametusaidia na kutufikisha katika eneo hili mpaka hapa tupo salama. Hivyo mwanadada Medusa akaangamia. Hivyo akaanza kupata laana, kichwa chake kikageuka majoka ambayo yaliyo yenye kutisha zaidi.
Kichwa chake chenye majoka yaliyo mengi, mikono yake ikafutuka makucha yaliyo marefu, makucha yenye kutisha zaidi. Kisha umbile lake la chini ya miguu likageuka joka lililokubwa lenye kutisha zaidi. Miksa ama ukiangalia mkia wake wenye ncha kali, mwanadada Medusa akaingia huko na kutokomea katika makorokoro ya jumba lile. Hivyo basi ikatakiwa mila hizo zote ziondoshwe. Mfalme ambaye alifahamika kwa jina Aldos akapiga ukelele na kupiga yowe na kusema anamtaka kijana aliye strong, madhubuti, ambaye mwenye uwezo wa kijemedari atakayeweza kuondoa mila ile ambayo iliyokuwa inasumbua takriban ya miaka mingi zaidi. Lakini hii ikumbukwe ya kwamba mama yake Perseus huyu ni miongoni mwa huyo mtoto jemedari aliyejitokeza na kuweza kusema yeye ndiye miongoni atakayeweza kuziondoa mila zile, mtoto wa miaka 20. Watu wengi walimdharau kwa sababu majemedari wengi walikuwa na miaka 35, 40 mpaka 50. Wakasema kijitoto hichi kilicho kidogo hakina uwezo wa kuondoa mila hizi. Lakini hawakujua kwamba huyu Perseus ni katika miongoni mwa watoto wa Mungu Zeus. Yani Zeus ni katika miungu mojawapo haswa kwa vitabu vinavyoelezea ambavyo vya watu wa Ugiriki waliandika katika machapisho mbalimbali na makala zilizokubwa. Wanataja kama Zeus ni miongoni mwa miungu ya Kigiriki yenye nguvu ambayo yenye kuelea angani, ama endapo akitaka kuja katika ardhi basi hujigeuza eagle. Eagle ni miongoni mwa ndege mwenye uwezo wa kupaa katika anga kilomita 10,000, yani huku akielea juu ya anga, kisha mwenye uwezo wa kutazama jicho lake kilomita 700 chini ya ardhi. Hivyo Zeus hujigeuza ndege huyo endapo akitaka kuja katika anga ya dunia. Hivyo Perseus mama yake alivyokuwa mwari, huyu Zeus alimpendeza zaidi mtoto yule aliyemwari. Kisha Zeus akaingia katika nyumba ile na kustarehe naye, lakini ikumbukwe baada ya kustarehe naye mimba ile ikatunga pale pale, kisha akazaliwa Perseus. Lakini yule mzee ambaye aliyekuwa waziri mkuu wa eneo lile ambalo la sehemu ya Persia hakupendezwa nalo jambo lile, ya kwamba Mungu wanaomwamini wao ni Apollo, kisha mkewe kaingiliwa na Mungu Zeus. Hivyo ikastahiki yule mfalme amuue yule mkewe ambaye aliyestarehe na Zeus, kisha akamchukua na kumfunga katika chuma kizito na kumtosa katika bahari. Na yule mtoto ambaye ni Perseus naye alichukuliwa na kufungwa katika kisanduku kilicho kizito, halafu na kutoswa baharini. Lakini katika eneo lile ambalo la jabali lililokubwa katika sehemu ile ya Persia, watu wengi walikuwa ni wavuvi wenye kuzamia deeply zaidi, ambao wanaweza kuzamia kilomita zilizokubwa chini ya bahari. Walimuona mfalme Aldos akilitosa sanduku lile, na wengi waliamini kwamba Aldos isijekuwa analitosa sanduku la mali zilizozawizi ili nao wapate kuibuka kupata utajiri. Basi wakasubiri Aldos kaondoka na mafarasi na majeshi wake, basi wakafika eneo lile na kuzamia na kulifuata sanduku lile, wakiamini kwamba mule ndani muna mali. Hivyo wale watu nao wakaja juu na lile sanduku kisha na kufungua. Wengi walipofungua, walipomwona mtoto wakaanza kucheka na kumcheka yule ambaye aliofika eneo lile na kutoa sanduku lile na kuamini kwamba ni miongoni mtakuwa mna mali. Hivyo yule Perseus akatolewa eneo lile, wale wavuvi wengine wakamkatisha tamaa yule mzee aliyemuokoa Perseus ambaye jina lake halikufahamika vizuri. Hivyo wakasema kijitoto hichi hakita survive kwa baridi kali iliyokuwepo huku baharini, bali kitafariki dunia kwa kuganda kwa baridi hii ambayo iliyo ya hatari. Lakini kwa uwezo wa Mungu kile kitoto kikatoka nacho kikawa kikubwa, na ndio mpaka akafika sehemu hiyo akasema ana uwezo wa kuondoa mila ile.